Wekundu wa Msimbazi Simba, ikumbukwe kwamba walicheza na CS Sfaxien na CAF bwana wameshusha rungu kwa CS Sfaxien, tofauti na watu walivyokuwa wanafikiria, hasa upande wa pili. Tuko na mwamba hapa Mandala mwenyewe Simba Sports Club, tuzungumze mawili matatu. Kwema Mandala?
Kwema bwana, nashukuru.
Naona
Sikukuu inaenda vizuri, tuna furaha.
naam.
Wale wa Mbeya wote midomo imefungwa sasa hivi.
Nani kawafunga?
Oh, mmevunja viti. Mimi nilisema watu wanavaa jezi za Simba na wanaisema vibaya Yanga. Kwa hiyo mtu hawezi kushinda kuvaa jezi ya Simba wakavunja viti, tunaweka sisi tunalopoka.
Kwani alivunja viti ni nani?
Kwani si wanajulikana, kwani lungu sishatoka tayari. Waarabu na Waarabu wa Tanzania wamepewa adhabu yao tayari. Yaani Afrika, yani tunapoongelea Afrika, kuna timu vinaitwa vijukuu vya CAF. Yaani hizo haziguswi.
Vijukuu?
Usiviguse vijukuu vya CAF, kuna vitimu, yani kuna timu zipo hapa Afrika. Simba naye ikiwemo.
Ndio vijukuu vya CAF.
Hivyo hivyo haviguswi, vilembwe. Unakijua kitu kilembwe? Ndio Simba. Yaani Simba ni kilembwe cha CAF. Ukikigusa tu umegusa kiama, unagusa lungu la CAF.
Eh?
Yaani ukigusa Simba tu umegusa lungu la CAF.
Kwa maana Simba mtaki kuguswa ile.
Kilembwe, kilembwe cha CAF, unajua maana kilembwe?
Kilembwe ni
Yaani kilembwe kuna mtoto, kuna mama, kuna bibi, kuna bibi mkubwa afu anakuja kilembwe, ndio Simba kilembwe. Yaani kinalindwa kama mboni ya jicho.
kwa lugha rahisi unaweza kusema mtoto wa CAF.
Yaani mtoto wa CAF ambaye aguswi. Wewe unakuja mwalimu, yani unakuja wewe Mwarabu kwa Simba hapo Lupaso, unaanzisha vurugu afu tegemee Simba apigwe rungu. Watu walishadadia, waliacha kazi zao hapa. Watu wengine wakaomba, kina Kizinga wameomba, kina Godianga wameomba, oh Simba si hukumiwe. Wakati hawa afu je kutakuona hawa watu wanafiki. Walivyoenda kupigwa kipondo kule Kongo, waliomba ushirikiano kwamba sasa hivi Tanzania tusiwachekee, wageni wakija tusiwachekee. Kweli si wageni wanatufanyia fujo, tunalipiza. Watu tena wamekuwa eti wameshika mkono Waarabu, wanakuja kutukandamiza sisi. Wao wafungiwe, hawafai wote hawamuona. Wote hawafai, timu gani, sio nini na nini. Wengine watu wa mashabiki wa Simba, mtu anavaa jezi ya Simba kumbe Yanga. Watu watajagi hao kina nini hao. Sio anajulikana wewe mjui kwani? Kama mtu anavaa jezi ya Simba alafu anaisemea vibaya Simba, anashinda kuvaa jezi ya Simba kung'oa viti. Matokeo yake majibu yamepatikana, laana imwarudia wenyewe. Alofungiwa nani? Mashabiki. Alofungiwa nani?
CS Sfaxien.
Unaona? Alofungiwa nani?
CS Sfaxien.
Sio Simba.
Sio Simba.
Kachezea makofi na kafungiwa mashabiki.
Hili umelipokeaje?
Mfuraha, kwa nini sicheke?
Umefurahi?
Kwa nini sifurahi? Walipanga wenyewe njama zao kwamba eti wale tutaenda kulipiziwa kwa haya, walipize sasa. Uwanjani hamna wachezaji, walivyo mashabiki hakuna. Walipize. Oh, kule mkienda hamtoki, siku kwa moshi, kuna lipizwa, si haya hamna mtu.
Kweli kweli.
Na wanabahati watakuwa wafungiwa hadi makocha asiwepo. Yaani wanabahati ile lungu litakuwa hadi makocha asiwepo kwenye benchi. Sema wachezaji tu.
Wao wachezaji tu.
Wanabahati hiyo ndio msamaha umepita, ndio macho makocha. Wote timua uwanja mzima. Wao tamasiara nini?
Hizi habari umezipokeaje Mandala?
Furaha kubwa ni happy. Kwanza nina furaha hiyo. Nina furaha Kibu Denis. Jana kuna mjadala kwa unaendelea baina, kuna watu wasiojua mipira hawa. Kuna akina Ally Kamwe si nani wanaosifia vibovu. Mimi niliwaambia Kibu Denis cha nani huyu nani huyu? Huyu mchezaji wao Mzize. Akijitahidi kidogo anaweza kafika level za Kibu Denis. Watu wakaanza kunisema, "Oh, Kibu Denis mchezaji gani?" Matokeo yake yametoka sasa hivi. Kibu Denis anahitajika na timu gani South Africa?
Orlando Pirates.
Sema wewe anahitajika na timu gani?
Orlando na Amazon.
Unaelewa vizuri?
Wote wanamhitaji.
Wachezaji wa Yanga wanatakiwa na Singida. Wachezaji wa Yanga wanatakiwa na Singida United na Tabora ndo wanatakiwa. Mchezaji wa Simba, yani Simba sisi tunapoongelea Simba ni next level, tunamaanisha Simba hata misimu mitatu kipindi tunafanya sisi vibaya. Ligi kisha wachezaji wetu ndo wanatakiwa na timu kubwa. Ndani ya misimu minne ndo timu pekee limekuja oda kutoka nchi mbalimbali barani Afrika na Ulaya. Simba Sports Club. Tuna historia kubwa, tumemtoa mchezaji mkubwa Mbwana Samatta kwenda kupeperusha bendera ya Tanzania. Tunapoongelea Simba the next level, tunamaanisha don't compare another club from Tanzania.
Don't compare Simba with any other club.
Kitaalamu hiyo. No, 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 no doubt. Itabidi tuchambue kidogo Kiingereza. Kwa kitaalamu.
Mandala shule imo Mandala.
Kitaalamu. Sisi wataalamu bwana.
Nakuona.
Uruhusiwi kushabikia Simba kama una elimu ya chekechea.
Yaani elimu ndogo shabiki wa Simba ni elimu ya form 4. Hiyo ni kanuni au principle of Simba Sports Club for fans. Kitaalamu.
Form 4 ndio elimu ya mchini.
Yaani ya chini, yani the poor education Simba Sports. Leo kitaalamu kimombo tu hapo. Hapa leo kimombo. Sasa kama Kibleza atakuwa South Africa uongee Kiswahili cha nini? Yaani Kibu anatakiwa South, uongee Kiswahili cha nini? Nisikilize. Yanga ule ushindi wao wa maombi una mwisho.
Jana bwana amewaka kweli kweli. Umeona jana?
Ama cha kuwaka, nisikilize.
Ile wanasema kwamba gusa achia twende kwao. Umeiona jana pale Dodoma?
Ukimfanyia interview shabiki wa Yanga muulize hili swali. Mimi ukiniuliza gusa achia, umeiona na kujibu sijaiona.
Kwa nini hujaiona?
Mimi binafsi sijaiona gusa achia.
Kwa nini hujaiona? Umeona ile pila limerudi, pila la Kijerumani lile.
Ila shabiki wa Yanga kila siku wanaimba tunafanyiwa ubaya ubwela. Yaani Yanga wenyewe washaiona, yani washaiona ubaya ubwela wameuona. Ila sisi hatujaona hiyo gusa achia yao. Tunachokijua sisi ni ushindi wa. Na waombe dua kina Dube wasianze kwenda vitambaa vyeupe tena. Waombe dua hilo. Wakianza kwenda tena kitambaa, shughuli imeisha. Tunarudi kule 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 kwa zamani, ndo tunarudi kule kule. Nisikilize.
Wanakwambia huogopi Mandala?
Niogopi nini mimi? Niogope nini?
Pila limerudi lile.
Hivi ngoja kidogo.
Pila limerudi.
Kuna kitu nataka nikuulize swali.
Pila la Kijerumani lile.
Kuna kitu nataka nikuulize rahisi, kitu rahisi. Mechi 8 nyuma, mechi 8. Simba Yanga ukiweka hivi compare. Simba acheze mechi 8, Yanga mechi 8. Yanga anamzidi Simba pointi 5. Nakosea? Tukirudi back. Ligi hii mechi 8, acha hizi hapa mpaka sasa hivi mechi 8 nyuma. Simba na Yanga akicheza mechi zikiwa level, Yanga kamzidi Simba pointi ngapi? 5.
Yanga kamzidi Simba.
Alikuwa yani hizi mechi, yani ligi hii tunaocheza mechi za nyuma. Baba kabla Yanga kuingia na upepo wa kisulisuli. Ilikuwepo michezo ikiwa sawa hivi, Yanga kamzidi Simba pointi 5. Unaelewa vizuri? Leo hii mechi ya 14 michezo ikiwa sawa, Simba kamzidi Yanga pointi 1. Nataka nikuulize swali rahisi. Yanga anarudi anarudi alipokuwa au Yanga anatafuta anakimbiza kivuli chake? Tuliposema Yanga imedrop, mpaka tumefikia hatua wachambuzi, mashabiki hadi wana Yanga wenyewe wanasema Yanga imedrop, tulimaanisha Yanga alizidiwa na Simba pointi 1. Iko kiburi cha kusema Yanga imerudi sehemu yake, wamekitoa wapi? Ukiangalia msimamo wa ligi mpaka sasa hivi Yanga kazidiwa pointi ngapi na Simba? Haya, wewe unasimamaje unasema eti Yanga karudi sehemu yake? Hii rudi sehemu yako, ongoza ligi.
Wanasema Jumapili wanarudi kwenye sehemu yao.
Unarudiji?
Singida Black Stars anakwenda kukusimamisha.
Nisikilize hii Simba, ngoja nikuelewesheni kitu msokijua.
Unaona kule mwana Yanga anaguna.
Nisikilize, tunaposema neno ubaya ubwela lina maana yake kubwa. Na tulishashauri viongozi wa Yanga wakae chini walitafakari neno ubaya ubwela. Hii Simba ilivyo, ukitaka mpira tunakuchezea, ukitaka maombi tunakufanyia, ukitaka uchawi tunakuloga. Hii Simba hii, ukitaka mpira tunacheza, ukitaka maombi tuna makanisa na misikiti kuliko wewe, ukitaka uchawi tuna waganga na wachawi kuliko nyinyi.
Lakini Mandala unatamba kweli kweli na ulisika pale KMC kwamba mnataka mkimbie uwanja. Wenye uwanja wamekuja.
Ndio maana ubaya ubwela.
Sasa ndo wanakimbia uwanja kama ndo ubaya ubwela Mandala.
Nisikilize. Kitu kizuri. Siku zote mtu mpambanaji anajilinda pia. Yaani mpambanaji mzuri pia anataka kufanya nini? Kitaalamu tunaita kujiprotect.
Sasa wanakimbia.
Mbinu za kivita.
Kukimbia.
Nisikilize, mbinu za kivita kunahitajika nani na kujilinda. Ndio maana hata timu ikicheza kuna washambuliaji na nini na walinzi. Mmoja mbinu ya kujilinda ndio ile pale.
Kufanyaje?
Tukiona uwanja unachezea tunafanywa fitina, mbinu yetu kufanya nini? Kujilinda. Tunajilindaje? Waseka majini, tunahama uwanja.
Mandala bwana.
Protected. Kitaalamu ya protected.
Simba ni mnyama mkali huwa haogopi.
Nisikilize, narudia hoja. Mapambano yoyote ili uonekane mpambanaji bora, unatakiwa uwe na sifa za kujilinda. Ili upambane ufanikiwe, unatakiwa ujilinde. Kama watu wanakufanyia hujuma umegundua, unatakiwa ujilinde. Tunajilinda vipi? Tunawaacha sisi, tunaondoka kwa mjomba Azam, mjomba wetu si yupo Bakhresa, na tena kuna hamna hata kodi bure hapa, tunatoa hela sisi kule bure tena. Bakhresa akatuambia mje.
Kasema mwende.
Na Yanga anarekebisha kauli yenu. Alikamwe acha kuwadanganya vijana yako. Wao hujamfuata mai wako pale. Alikamwe acha kupotosha umma.
Narudia tena, naongea kwa kauli nzito. Nasikia sisi clip zangu naziona sana, unanijibu. Leo ulinijibu. Nilivyosema Naama ulisema oh, nasikia Naama nakwambia na hii. Wewe hakumfuata mai wako KMC. Wewe ulikimbia kule, ulikimbizwa na nyuki. Pakwenda ulikopo hauna ndo kaja kufadhiliwa pale. Hajaikimbia, yani hajaifuata Simba. Alifukuzwa kule na nyuki. Baada ya kufukuzwa pakulala hana ndo kaja kuhifadhiwa pale KMC. Tumemgundua na tunahama, tunaondoka. Tunakuacheni waloge KMC. Nyinyi si wachawi nyinyi. Nyinyi wachawi. Alafu mimi sijawahi kuona eti kocha timu inafungwa, eti anaisifia timu pinzani.
Nani?
Dodoma Jiji jana kocha Dodoma Jiji anaisifia Yanga eti oh, mpira kanuni ya ukocha ilivyo hata kufungwa goli 200. Kosa la jinai kuisifia timu pinzani.
Unakumbuka lakini nyie Dodoma Jiji mlipata ushindi kwa mbinde kweli kweli. Young Africans jana ushindi wa goli 4.
Kwani Tabora sikamfunga Yanga, mbona mimi nimempiga 3? Bado kuuliza hivyo na mimi nitakuuliza. Tabora hajafungwa na Yanga. Yaani Yanga hajafungwa na Tabora.
Yanga alifunga.
Mimi nimemfanyaje Tabora?
Ulimshinda, ulimfunga.
Majibu rahisi sasa hayo. Huo ni ushamba na mama mashabiki wa Yanga washamba. Wewe ukisema eti Tabora ulipata ushindi wa kutatanisha, mimi ndio nimefunga magoli 4. Ah wewe, anasema wewe Dodoma Jiji ulipata ushindi wa kutatanisha. Mimi nimepata ushindi wa kutatanisha. Wewe umempiga 4, lakini wewe Tabora akakupiga 3. Na mimi nimeenda nimepiga Tabora 3. The big difference.
Ngoma draw.
No, so draw. Mimi na high position. Tunapoongelea Simba tunaongelea the high big club from Central Africa.
Shule ipo hapo, shule ipo.
Kitaalamu sisi mashabiki wa Simba tunajua sisi tuna degree. Sisi tuna madegree diploma.
Wa chini kabisa form 4.
Watu wakubwa sisi. Una elimu, Simba ni form 4 na tukugundua shabiki wa Simba hujasoma, unaenda Yanga kwa mambumbumbu. Unaenda Yanga kwa mambumbumbu. Ukiwa huna elimu Simba, kwa Yanga kwa mambumbumbu. Taka usitaka utaenda Yanga.
Bana maliza na ile hapa.
Watu wasiosoma.
Wekundu wa Msimbazi Simba mnaokoa pipa leo kuwafuata Singida Black Stars. Maliza na hilo hapa.
Nashukuru Mungu, walisema raundi ya pili kiisha Yanga anaongoza ligi. Hii kauli alisema Ally Kamwe kwamba raundi ya pili kiisha wanamaliza ligi. Tunataka ile raundi ya pili kiisha kama hajaongoza ligi tumfuate pale. Atupe sisi sababu za kuongea. Ni kosa kubwa sana. Ni kosa kubwa la kukosea nidhamu klabu ya Simba. Klabu inayoheshimika CAF Afrika. Klabu ambayo inapewa kipaumbele upendeleo. Sisi tuna kipaumbele CAF, tumewekwa hivi mstari wa mbele. Simba tunajulikana, tuna heshima kubwa kule CAF. Sisi hapa sio hawa, sisi ndio wenye nchi. Tunasema sisi ndio wenye nchi. Nyinyi mnasemaje? Wananchi mnasemaje nyinyi? Hem, tupeni majibu yenu, mnataka nini? Nini? Uchawi hamwezi. Maombi hamtuwezi. Mpira hamtuwezi. Mnataka nini? Sisi ndio wenye nchi tumesema. Uje mwananchi utaongea nini? Ongea pumba.